Saidia.
Now is a sigh of relief for more than 6,000 students from day secondary schools of Kiambaa constituency in Kiambu County after the legislator John Njuguna Kawanjiku launched subsidized school fees program where parents will pay 2,000 shillings per term and NGCDF Kitty will pay the balance. Speaking in Karore Secondary School, the MP said NGCDF office has set aside 40 million shillings which will be pumped in the education sector to boost the morale of Kiambaa students, where lunch will be provided in all schools.
Kama vile tunaandikisha wazee ndio wapewe pesa ya wazee, tuanze kuandikisha mpaka wanafunzi wetu ambaye wanataka basari, ndio kila mtu anajua Kiambaa kuna wanafunzi wangapi, kule kwingine Kiambu kuna wanafunzi wangapi, kule kwingine Gatundu South kuna wanafunzi wangapi. Ndio Kawanjiku mahali amefikisha, MCA naye akikuja anaendeleza.
Na mimi nimetenga zaidi ya shilingi milioni 40 za kusaidia watoto wetu wote wa day school hapa kwetu Kiambaa.
Katika bajeti yetu over 3.9 trillion budget, 700 billion tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Na katika hayo najua walimu wote wanajua watoto wakifungua shule tulikuwa already tumetoa pesa ya capitation na nyingi already imeingia kwa mashule. Na pia tuko katika juhudi ya kutoa pesa ya CDF, ndio CDF waweze kusaidia wazazi na bursaries katika hii mwezi ambao watu wengi.